Tuko na marketing manager na mkurugenzi wa marketing pamoja na mlezi wa Simba Queens Fatma Dewji. Tuko na mkurugenzi wa masoko wa Africarriers Prabhat yupo, alafu tuko na mwanasheria wa Africarriers anaitwa Ngasa Mboje, na mwisho kabisa ni mkurugenzi wa sales wa Africarriers anaitwa Mohamed Raza. Kwa hiyo huo ndio mtiririko ulipo. Kwa hiyo ni tukio ambalo nadhani wazungumzaji ndio wanalizungumza. Mimi nilikuwa nawatambulisha tu watu wa meza kuu. Naomba nitumie nafasi hii moja kwa moja kumkaribisha mzungumzaji kutoka Africarriers ambaye ni Ngasa Mboje kwa ajili ya kuanza kuzungumza. Majina matatu, Ngasa Ganja Mboje ni mwanasheria wa Africarriers, atakuwa mzungumzaji wetu wa kwanza, halafu atafuatiwa na mkurugenzi wa masoko wa Africarriers anaitwa Zain Robert, alafu tutamaliza hiyo kazi mwishoni. Kwa hiyo moja kwa moja Ngasa, karibu.
Waheshimiwa viongozi wenzangu kutoka kampuni ya Africarrier, natambua uwepo wa Mr. Mohamed Laza ambaye ni mkuu wa kitengo cha mauzo, kuna Mr. Zain ambaye ni mkuu wa mawasiliano na marketing. Lakini kwa majina mimi naitwa Ngasa Ganja Mboje, ni mkuu wa kitengo cha sheria wa kampuni ya Africarrier Limited. Waheshimiwa wageni waalikwa na waandishi wa habari, tumewaiteni hapa leo kwa sababu ya tukio moja muhimu sana. Ni tukio ambalo linafunua ukurasa mpya katika historia ya klabu ya Simba, lakini pia katika kampuni yetu ya Africarrier Limited. Na tukio hili linahusisha udhamini, mahusiano ya kiudhamini kati ya kampuni yetu ya Africarrier Limited pamoja na klabu ya Simba. Labda mngependa kufahamu kwamba sisi Africarrier Limited ni akina nani? Africarrier Limited ni moja ya makampuni yanayojihusisha na biashara ya uuzaji wa magari nchini Tanzania pamoja na ukodishaji, na ni moja ya makampuni ambayo yamepata heshima sana kupitia biashara ya kuuza magari pamoja na kukodisha, na tuko kwenye soko kwa zaidi ya miaka 30. Bidhaa zetu kama Africarrier Limited ndio wauzaji pekee wa Eicher buses au product za Eicher, magari ya Eicher. Tukiwa kama taasisi ambayo tunaongozwa na kauli mbiu ya We Drive Africa, yani tunaiendesha Africa. Tumeona kwamba Simba Sports Club kwa sasa ni kampuni, ni timu kubwa sana kwa nchi ya Afrika. Ni moja kati ya timu 13 zinazotajwa bora katika Afrika. Kwa hiyo ni furaha yetu sisi kama Africarrier Limited ambao tuna Drive Africa, tunaona kwamba tushiriki katika mafanikio ya klabu ya Simba, na ushiriki wetu ni kuwaendesha. Ndio maana tunasema we Drive Africa, ili waweze kutekeleza na kutimiza malengo yao ya kuwa timu bora Afrika. Wanahitaji usafiri ulio bora na ambao upo reliable. Kwa hiyo sisi Africarrier ndio maana tukaona sasa kwamba tushiriki katika udhamini wa kuendesha klabu ya Simba. Lakini kikubwa zaidi kuna mambo ambayo sisi Africarrier ambayo kupitia ubia huu kwa maana ya sponsorship agreements, tumeingia mkataba na klabu ya Simba, mkataba ambao ni wa miaka 4, na tutatoa mabasi matatu. Basi moja ni Golden Dragon kubwa la watu 60. Kwa hiyo ni basi la kisasa, luxury buses, ni jipya na mtaliona. Lakini hili basi ni maalum kwa ajili ya timu ya miguu ya wanaume. Lakini pia Tutatoa basi kwa ajili ya timu ya wanawake, na mwaka jana pia tulishiriki kutoa basi kwa timu ya wanawake. Kwa hiyo bado tunaendelea tena na mwaka huu kutoa basi ambayo ni Echa Buses Simba, na yenyewe tunaipa basi aina ya Costa. Kwa hiyo tunaamini sasa kwamba haya mabasi matatu yatachangia kwa namna moja Simba waweze kuwa giant in terms ya timu ya wanawake, in terms ya timu ya wanaume pamoja na timu ya vijana. Ndugu waandishi wa habari, mahusiano haya kwa maana ya dili hii ya kuidhamini klabu ya Simba kwa ujumla wake una thamani ya deal ni milioni 800. Kwa hiyo inajumlisha vitu vingi hapo, sio mabasi tu, pamoja na mambo kadha wa kadha kama mnavyojua kui-maintain haya magari matatu. Lakini pia katika kudhamini huku sasa, timu ya Simba mtaona kwenye jezi za kwenye makubaliano yetu mtaona kwamba jezi za kusafiria za timu ya wakubwa zitakuwa na nembo ya kampuni yetu ya Africarrier Limited, traveling jezi. Lakini pia under 17 zile t-shirt, amini jezi za kuchezea za under 17, kwa hiyo tutakuwa wadhamini wa klabu ya Simba pia. Kwa hiyo mtaona kwenye. Kwa hiyo ukiangalia sasa haya yote tumeyafanya kwa kuzingatia ukweli kwamba ili Simba iweze kufikia mafanikio makubwa ni lazima sisi kama kampuni iliyojikita na yenye uzoefu kwenye usafiri tusaidie kusaidia soka katika nchi yetu ya Tanzania. Na mwaka jana kama nilivyosema kwamba tuliwadhamini Simba Queens, na tunaamini kwamba kupitia udhamini wa mwaka jana wameweza kufanikisha na kuchukua ubingwa. Tutumie fursa hii pia kama wadhamini wao kuwapa hongera sana Simba Queens na mlezi wao. Baada ya kuyasema haya, ningependa sasa kusema kwamba kwa niaba ya wakurugenzi wa kampuni ya Africarrier pamoja na mtendaji ambaye yuko nje ya nchi, kuna message ambayo alitamani niifikishe kwa kauli yake. Amesema kwamba anapenda kuwashukuru viongozi wote wa Simba kuanzia mwenyekiti wa board ya wakurugenzi Mr. Mohammed Dewji. Anamshukuru sana mtendaji Barbara Gonzalez pamoja na mlezi wa Simba Queens Fatma Dewji, lakini pamoja na timu nzima ya Simba, mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba. Lakini pia kwenye huu mkataba tuna surprise nyingi sana kwa washabiki wa Simba. Nafikiri mtakuwa mnaziona kadri ambayo tunaendelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni furaha yetu sisi kwetu kama Africarrier Limited kuweza kupata mahusiano haya na Simba Sport Club, kwa sababu ni mahusiano ambayo yamelenga kunufaisha pande zote mbili. Kwa hiyo sisi Africarrier tunanufaika, lakini pia klabu ya Simba, na kikubwa zaidi kuweza kusaidia katika usafiri wa barabara. Baada ya kusema haya, tunapenda kuwashukuru sana Simba na tunawashika mkono kupitia kauli mbiu yao ya nguvu moja. Na leo tukiwa tunasainishana mkataba huu sasa, nipende pia kutumia nafasi hii kumkaribisha Mr. Zain ambaye ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano ya nje. So may I invite you to have the floor, sir.
Of course. So first of all, I want to thank everyone for being here today. This deal between Africarriers and Simba is the first of its kind in Tanzania, and we're very, very excited to be a part of it. The future between these two giants in Tanzania is bright. We have a lot of exciting things planned for both Simba As well as their fans too. And I personally am very excited to work on this project closely. Thank you very much.
Yeah, baada ya haya machache tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kutenga muda wenu wa thamani kutusikiliza na kushiriki kwenye zoezi na tukio hili muhimu sana kwenye historia siku ya leo. Asanteni sana.
Okay, shukrani sana Ngasa Janja Mboje. Sasa ni zamu ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Hii ni mkataba wa tatu katika kipindi cha mwezi mmoja. Ukichukua huu na ule wa kampuni zingine mbili ambazo tulifanya nyuma, huu mwezi tumevuna 1.5 billion fedha za Tanzania. Hii ni historia. Barbara Gonzalez yuko at the head of kila kitu. Kwa nakukaribisha Barbara Gonzalez, kwanza hongera sana, lakini sasa nakukaribisha, karibu.
Asanteni za mchana, waandishi wa habari. Poleni, najua ulikuwa na msukosuko, unahangaika leo press asubuhi, mchana. Nawashukuru sana uwepo wenu leo. Najua weekend hii kuna mambo mengi. Kikubwa tuwashukuru wadau wetu na wadhamini wetu Africarriers. Leo tuna sign mkataba rasmi ya Road Transport Partner. Kule nyuma tulisign Air Travel Partner. The official airline partner of Simba Sports Club alikuwa Air Tanzania. Now mkataba wa leo ni official road transport partner wa Simba Sports Club ni Africarriers. Mkataba kama kiongozi alivyosema mwanzo, thamani yake ni milioni 800, na kuna baadhi ya vitu Africarriers watakuwa wanatusaidia kama club. Magari matatu kwa ajili ya senior men's team, Simba Queens, Simba Youth watakuwa wanatusaidia na vitu mbalimbali ndani ya team, but kikubwa ni wameonyesha ukubwa na uzito wa taasisi yao na vipi wanataka kushirikiana na Simba. Leo hii kampuni kubwa ambayo inamiliki magari inazidi hata 2000, 3000 hapa Tanzania, wameamua kujitolea zaidi kuona ukubwa na uzito wa Simba, kujenga brand yao. Leo waliongelea upande wa Simba, mimi nitaongelea upande wa Africarriers pia kuwasaidia. Why Africarriers wamepartner na Simba? Kwa sababu wameona upande wa marketing kuna sehemu maalum wanaweza kutangaza bidhaa zao. Wamefanya trial kupitia mlezi wetu Fatma Dewji msimu uliopita na Simba Queens. Wameona kwamba hii kipindi kifupi ya miezi 4 tumeona value kubwa kupitia Simba Queens. So why not msimu huu tujiongeze zaidi, tuwekeze kwenye timu zote. Kama sisi tunaipenda Simba Queens na tulikuwa connected na mlezi wetu Fatma Dewji, why not tusisimamie timu nzima na tujitolee zaidi. Thamani ya magari haya ukiangalia, ukienda mkoani, gari moja inaweza kuwa dola 200,000, na wamesema wanatoa bure. Simba hailipi chochote, hatulipi hata senti moja kutoka bima, usafirishaji. Jukumu letu pekee ni kumweka dereva na kuweka petroli kwenye gari. Ni mdhamini wa kipekee. Na ya pili, wao kupata mileage zaidi, watakuwa na dhamini timu ya vijana. Kama unavyojua tuna mkataba wa main sponsor SportPesa. However, timu ya vijana hairuhusiwi kuwa na ile SportPesa. Leo tutazindua ile jezi rasmi kwa ajili ya timu ya vijana ya under 17 na tutaionyesha hapa tunaposaini mkataba kupitia udhamini wa Africarriers. Wanatuwezesha kwenye timu za vijana na pia kwenye timu za Simba Queens. Hapa pembeni utaona Africarriers ni partner wetu. La tatu, kwenye senior men's team wanaposafiri na bus, road transport, popote wanapoenda na bus utaona pale chini ya SportPesa Africarriers, because mdhamini wetu, our road transport partner ni Africarriers. Popote tunapoenda na gari utaona Africarriers, na jina ya mabasi yetu yanaitwa Simba Carriers. Utaona Simba Carriers, Simba Carriers. Na leo lazima tutoe shukrani za kipekee kwa mlezi wetu Fatma Dewji. Tusingefika hapa leo bila maoni na fikra za Fatma Dewji. Fatima alikuwa na wazo nzuri kuunganisha na watu wa Africarriers msimu uliopita kuwezesha timu ya Simba Queens.
Na kutokea experience yake ya marketing kaenda mbali zaidi, kasema kwamba kama Simba Queens wanaweza kufaidika, why not kusaidia team na Simba kwa ujumla? Timu ya vijana wanahitaji uwekezaji, senior men's team pia wanahitaji uwekezaji. Kuna namna bora tunaweza kufanya kazi na hawa ambao wameanza kujitolea ili kusaidia Simba kwa ujumla. Hii ni kitu ya kipekee kama walivyosema mwanzo, Road Transport Partnership haijawahi kutokea hapa Tanzania. Kampuni kubwa kwa size ya Africarriers wanajitolea, wanatoa mabasi ili wapate branding na marketing kupitia Simba. Inaonyesha ukubwa na uzito wa Simba Sports Club, na ni wajibu wetu kama club kuwatangaza, kuwapa mileage kile ambacho unahitaji. So leo tuna tukio mbili, sign mkataba, tutaonesha ile jezi rasmi, na leo utakuwa na surprise kuangalia ile basi mpya ya senior men's team. Ili tunapoanza msimu tunaenda na basi mpya. Popote tunapoenda utaona Simba Carriers, Simba Carriers, Simba Carriers. So ningependa kuwashukuru wadau wetu wa Africarriers kwa kujitolea kwa moyo wa kipekee. Tumshukuru mlezi wetu kwa fikra nzuri ya kuona uzito wa hii partnership, na leo ningependa tuoneshane hizi jezi mpya za Simba na Africarriers. Labda tushike hapa zaidi. Basi tusimame. So hii ni jezi ya timu ya vijana ya under 17 na logo ya mdhamini wetu Africarriers.
Pole pole pole.
Na jezi zote zitakuwa vile vile, blue, white, white, red, gray, zote zitakuwa vile vile. Na hii ya mwisho tuonyeshe mdhamini mlezi, labda unaweza kuja hapa pia because you played a big role in being part of this process. Mshukuru Fatima Dewji.
Fatma. Yes.
Asanteni jamani, leo tutasaini contract na ningewakaribisha wote kule nje. Tuna tukio letu muhimu ili waandishi wote upate ile picha ya basi letu mpya. Tunaanza msimu na mikataba mkubwa na partners. Unapoingia kwenye biashara yoyote, lazima kuwe na wadau ambao unaenda nao bega kwa bega. Tuna ATC tunaposafiri na ndege, nao tuna Africarriers tunaposafiri kwa road.
Darasa la kwanza mpaka la saba bado mtihani.
You can just stand and share like exchanging the contracts while we're standing. All right.